Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Princess Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Moja ya posti ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuposti picha ya familia ya Diamond Platnumz, yani akiwepo yeye mwenyewe, akiwepo shangazi yake ambaye ni Esma Platnumz, akiwepo mama Dangote ambaye ni bibi yake, akiwepo Taia, akiwepo na Ajiaji au Talaji. Lakini baada ya kuposti moja ya posti hiyo, picha ambayo naitazama hapo, alikuja na kumuishi mama Dangote na kusema kwamba happy birthday pacha wangu, happy birthday pacha wangu, unajua mimi ninakupenda na hilo naamini unalijua. Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu yenye furaha na amani. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Princess Tiffah kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, huku ujumbe huu ukizua maswali mengi sana kwenye komenti, kila mmoja akizungumza la kwake, wengi wakiuliza maswali, kwa nini Zari the Boss Lady mpaka kufika wakati huu hajamposti mama mkwe wake? Wengine wakidai ya kwamba huenda kuna ugomvi ndani yake, lakini mimi naamini hakuna ugomvi ndani yake. Kumposti mtu sio lazima. Unaweza usimposti mtu lakini unampenda mno kwa dhati, na yeye akawa analijua kabisa huyu ananipenda. Lakini unaweza ukamposti mtu ukamposti kinafiki tu na haumpendi. Lakini Tiffah baada ya kuposti moja ya ujumbe huo, maoni yamekuwa ni mengi sana, wengine wakimpongeza wakisema amekuwa sasa, ameanza kujitambua, amekuwa mtu mzima na mambo mengi kadha wa kadha wameyazungumza. Huyu hapa akaja akasema kwamba happy birthday bibi Lati, happy birthday bibi Latifa, pacha wa Latifa huyu leo kazaliwa na ameongeza mwaka mwingine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika haka katoto kanakuwa haraka, kameweza kujitambua. Mbona huu mwandiko kama wa Zari the Boss Lady? Oh, unaambiwa huu mwandiko ni kama wa Zarina Hassani Boss. Huenda Zari the Boss Lady amemwandikia Tiffah kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Watandale ni Watandale, hata akienda wapi tabia za Tandale hawezi kuziacha. Huyu binti ameshakuwa Mswahili kama watu wa Tandale. Unaambiwa Watandale ni Watandale tu, hata aende wapi, afanye nini, awe nani, atabaki kuwa Watandale tu. Unaambiwa huyu mtoto amekuwa Mswahili sana. Lakini huyu akasema kwamba happy birthday mama Dangote, happy birthday bibi Latifa, lakini happy birthday mama wa Dangote Bisandra. Watu wanaendelea kumuishi, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto huyu amebakiza Christmas moja tu tuanze kumla na chumvi. Oh, unaambiwa mtoto akabakiza Christmas moja tu, walimwengu waanze kufanya ya kwao. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika mlipendeza sana jamani, sikutegemea kukuta posti kama hii kwenye ukurasa wako Latifa jamani. Lakini huyu akasema kwamba Zari the Boss Lady kutakuwa na kitu, kwa nini hajamposti jamani? Zari the Boss Lady kutakuwa na kitu, mbona hajamposti mama Dangote? Nimejaribu kupita pita kwenye ukurasa wa Zari the Boss Lady lakini hajafanya hicho kitu, hajamposti wala nini. Lakini huyu akaja akasema kwamba happy birthday, Mwenyezi Mungu akujalie maisha mema mama mzaa chema. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mtoto ana akili sana sana jamani. Unaambiwa Tiffah, Princess Tiffah ana akili sana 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 jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hata Uncle Shamte hajamposti we eti hata Uncle Shamte hajamposti. Umenifanya niende kwenye ukurasa huu wa Uncle Shamte. Buja nikapitie pitie huko, je, inaweza kuwa kweli hajamposti? Hajamposti kipenzi, hajakiposti kipenzi chake. Ni kweli, ni kweli anko bana, anko hajafanya hivyo, anko hajamposti kipenzi chake. Hebu ngoja niangalie kwenye Insta story hapa, huenda amemposti, lakini hapana, anko bana hajamposti kipenzi chake, ameposti watu wengine wengine tu hapa.
Amemposti huyu hapa mrembo mwingine, unaambiwa hata anko hajamposti. Huenda alisemwalo lipo na kama halipo laja. Huenda mambo yanayozungumzwa chini kwa chini kuwa wawili hawa hawako vizuri, huenda ikawa ni kweli jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba happy birthday, happy birthday, happy birthday pacha wa Latiffah, happy birthday pacha wa Latiffah. Maoni yameendelea kuwa mengi wakimuishi sana Mama Dangote. Mama Dangote bana, mwitikio wa kupostiwa leo ni mkubwa sana, kwa sababu watu ambao wamemposti mastaa mbalimbali wameweza kumposti na kumuishi Mama Dangote. Na wewe nakushia andika maoni yako hapo chini kwa hiki ambacho amekifanya Latiffah. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online.